Kwa sababu umesoma. Eh? Hakuna silaha iliyotengenezwa itakayofaulu. Bwana asifiwe sana. Haimaanishi hazitatengenezwa, inamaanisha washatengeneza, washaachilia, ziko karibu kukufikia, hata zishafika. Lakini neno la Mungu linasema hazitafanya nini? Kazi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa usiposoma hapo utajua kuomba vipi? Eh? Halo. Oh, wajua pastor, mimi siku hizi nikikaa tu niliona tu niko kwa giza. Mimi hata sijui neno lina Mungu linasema inuka, angaza, nuru imekujilia, utukufu wa Bwana umekushukia.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana. Uko gizani, angaza upendo wa Mungu. Uko gizani, angaza neema ya Mungu. Wewe ni wa wapi wewe? Soma neno, utajua kuomba ni nini.
Amen. Amen.
Ah. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Oh Mungu, hebu angalia. Ah, oh mimi naogopa Baba, wacha damu yako ni sikiza, usiweke damu mahali ifanye kazi. Kazi ya damu ni kusamehewa dhambi basi. Oh Baba, najifunika na damu, utaokoka mara ngapi? Kazi ya damu ni kufanya nini?
Toa dhambi. Safisha dhambi.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Damu ya Yesu ilimwagwa kwa maondoleo ya dhambi.
Amen.
Kwa hivyo wewe usiombe kuhusu tena damu ya Yesu. Nikikanyaga ni damu ya Yesu. You are misusing the blood of Christ.
Amen.
Unaomba nini? Unakosa kwa sababu nini? Usomi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Usomi. Eh? Kuna kifo nyumbani. Wewe una baba, sitaki kulia. Sikiza, Biblia inasema kuna masaa na majira ya kila kitu. Wapi? Hapa duniani kuna masaa ya kucheka na kuna masaa ya kulia. Kuna masaa ya kuzaliwa na kuna masaa ya wewe ni nani unaomba Mungu nizuie nisilie? Lia. Ni masaa yake.
Amen. Amen.
Si Mungu amekuacha, Mungu yuko pamoja na wewe. Lakini neno lazima lifanye nini?
Amen.
Litimie. Eh? Ni baba baba. Mungu nizunguke na moto wako. Hata nikienda huko kwa mazishi nisilie, nisilie, nisilie. Utafika uanze kulia. Kwisha, maombi haifanyi kazi. Hiyo kanisa ina maombi. Hiyo kanisa, hata niliomba juzi nikienda safari. Ile kitu niliomba hata haikufanyika. Mimi nahama hiyo kanisa. Sikiza, soma neno. Ambia mwenzako soma neno. Eh? Deuteronomy chapter 8, 28 verse 1. Deuteronomy chapter 28 verse 1. Inasema Deuteronomy chapter 28 verse 1.
28 verse 1. Nasema
Inasema
itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana.
Hebu nataka sikiza, nimesema leo tunaongea neno. Sikiza neno vile inasema. Itakuwa wakati
Utakaposikia sauti ya Bwana
utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza.
Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya.